Mwanafunzi wangu wa gredi ya sita, hujambo? Mie hapa ni mwalimu wako Mwinyi P. Kuria. Niko hapa tayari kukupa mwongozo wa jinsi ya kufanya tathmini ya KPSEA. Tathmini ya KPSEA. Jambo la kwanza ni kwamba utapewa karatasi kama hii ambayo ninayo hapa, kisha utapewa maagizo kwamba sasa anza mtihani. Jambo la kwanza, elewa kwamba mtihani ule wa KPSEA karatasi ya Kiswahili lugha utatumia muda wa saa moja. Saa moja ni dakika 60, ni dakika 60. Karatasi hiyo itakuwa na maswali 30, swali la kwanza hadi swali la 30. Sasa hebu tuelekezane, unapaswa kufanya tathmini au mtihani huo kwa njia gani? Jambo la kwanza, unastahili karatasi hiyo ukishapewa na umepewa ruhusa na yule ambaye anasimamia mtihani wa kuanza, ishike karatasi hiyo, halafu mwanzo pitisha macho ukurasa wa kwanza, fungua ukurasa wa pili, unapitisha pitisha macho tu, ukurasa wa tatu, kisha ukurasa wa nne ama ukurasa wa mwisho. Mbona twafanya hivi? Mwanzo kuhakikisha kwamba karatasi yako ina maswali yote kuanzia swali la kwanza hadi swali la 30. Jambo la pili ni kwamba unapoishika karatasi hiyo, unapoifungua fungua, mtu hupata kwamba sasa moyo umetulia, huna woga jinsi ambavyo ulikuwa na woga. Na sisemi kwamba unafaa kuwa na woga, hufai kuwa na woga hata kidogo, manake karatasi ile ya Kiswahili lugha KPSEA si ngumu, si mawe ha? Yahitaji bora tu uwe kwamba umejitayarisha vya kutosha. Kwa hivyo tumesema iguse ile karatasi mwanzo, unapoigusa moyo unatulia, halafu akili kwamba zinakuwa sasa zimejipanga, kwamba sasa hutakuwa bado unakumbuka karatasi ambayo mlifanya hapo kabla. Akili, mawazo na fahamu zote sasa ziko katika Kiswahili lugha. Aha. Baada ya kuhakikisha na kuthibitisha kwamba maswali yote yapo, nenda kwenye ukurasa wa kwanza, halafu pale jinsi ninavyokuelekeza umepewa maagizo. Mtahiniwa huwa amepewa maagizo, sehemu ile ambayo ninakuelekeza kwa kielekezi pale. Kuna mwanafunzi mmoja aliniuliza, mwalimu, kuna haja ya kupoteza wakati nikisoma maagizo? Nikamwambia kusoma maagizo si kupoteza wakati, la hasha. Manake kadri unapoyasoma maelezo hayo unayaelewa vyema zaidi na unaelewa nini ambacho unahitajika ama unapaswa kukifanya. Kwa hivyo soma maagizo. Tena nimekwambia kadri unaposoma maagizo hayo, agizo la kwanza hadi agizo la mwisho, inapata kwamba kisaikolojia ama kiakili, kimawazo, unakuwa sasa umetulia tuli ili uweze kukabiliana na tathmini hii vilivyo. Kwa hivyo huwa pana maagizo pale ambayo utakuwa umepewa. Kwa mfano, hii ni mfano wa karatasi ambayo ilifanywa mwaka wa 2023 kwamba umeelezwa agizo la kwanza, agizo la pili, jinsi ambavyo utaonyesha jibu lako kwenye karatasi ya majibu na mambo ambayo unastahili kuandika katika karatasi ya majibu. Tafadhali usisahau, tumia penseli ya kawaida tu, tumia penseli ya kawaida. Jambo la pili sasa, baada ya kusoma yale maagizo kuanzia la kwanza hadi la 10 hadi la mwisho, sasa fungua karatasi yako kwenye ukurasa wa pili. Umefungua kwenye ukurasa wa pili. Aha. Kumbuka wakati ule umetulia, usiwe na wasiwasi, usiwe na woga, usiogope, la hasha.
Na huwa vyema ukianzia swali la kwanza hadi la tano, jinsi tu karatasi imepangwa. Kuna baadhi ya wanafunzi ambao wengine sijui mara anaanza nyuma, mwingine anaanza katikati, lakini njia mwafaka zaidi ni kuanzia swali la kwanza hadi la tano, enda sita hadi tisa, jinsi tu karatasi imepangwa. Haya, katika swali la kwanza hadi la tano pale pana kifungu. Mwanafunzi mpendwa, kuna wengine wana mazoea eti kwanza anaenda anasoma maswali ndipo aje kusoma kile kifungu. Mbinu hiyo si nzuri, si mwafaka. Mbinu bora zaidi ni kwamba jinsi umeambiwa soma mazungumzo. Ona, tazama pale kwenye kiwambo ama skrini, sehemu ambayo nimekoleza inasema vipi? Soma kifungu kifuatacho kisha ujibu maswali. Mtahini hajakwambia soma maswali kisha usome kifungu ndipo ujibu. La hasha, umeambiwa soma kifungu kisha ujibu maswali. Kwa hivyo tukubaliane, kwanza utasoma kifungu hadi mwisho, halafu baadaye utaenda kujibu maswali. Na hiki kifungu pia kuna mtindo unaofaa wa kusoma. Mtindo bora zaidi ni kwamba mwanzo kisome kile kifungu kijuujuu, upesi upesi mara ya kwanza, ili angalau upate mwao, upate kufahamu kifungu chenyewe kinazungumza kuhusu nini, kimeandikwa katika wakati upi, mada kuu ama kinazungumzia kuhusu nini haswa, wahusika ama ni nani ambao wametajwa katika hicho kifungu. Kwa hivyo soma mara ya kwanza upesi upesi, chapuchapu, kijuujuu, ili angalau upate mwao ama upate ufahamu wa kijuujuu kifungu kinazungumza kuhusu nini. Ukikwisha kusoma mara ya kwanza upesi upesi, kijuujuu, sasa njoo usome kwa undani, kwa makini zaidi. Halafu unaposoma kifungu hiki, soma ukiwa kwamba una ari, una nia ya kutaka kuelewa. Shafahamu eh? Soma ni kama unasoma kitabu cha hadithi kwamba una furaha kwamba kuna maarifa mapya ama kuna mambo utakayojifunza kutokana na kifungu hiki. Jaribu kuzama katika kile kifungu. Kwa mfano hapa tuna kifungu kuna haya maelezo ni jioni, Leni na Kibo wamekutana mtoni, ni msimu wa kiangazi. Ona pale kuna mambo matatu ama manne yamejitokeza. Mwanzo ni jioni, hilo usisahau. Halafu kuna hawa ambao ni Leni na Kibo, hao ndio wahusika. Wamekutana wapi? Mtoni. Ehe. Halafu ni katika msimu wa kiangazi. Ushaona? Kwa hivyo wakati sasa unaposoma kifungu kama hicho, ukifika mwishoni pa sentensi, wapaswa mwanzo ujipatie sekunde kadhaa ujiulize, nimesoma nini? Mwanzo hapa tumeona ni jioni. Halafu tuna wahusika wawili, Leni na Kibo, wamekutana mtoni. Halafu ni msimu wa kiangazi. Kwa hivyo mwanafunzi wangu mpendwa, unapaswa katika mawazo yako, katika akili zako, katika fikra zako, hebu anza kuchora taswira, anza kuchora picha ya haya ambayo umeyapata. Ni mwendo wa jioni jioni hivi, halafu kuna watu wawili ama wahusika wawili ambao wamekutana mtoni, halafu ni msimu wa kiangazi. Kwa hivyo hata waweza ukaanza kujiuliza maswali dadisi, maswali dadisi, ukajiuliza mbona wanakutana mtoni na ni msimu wa kiangazi, unadhani wamekwenda kufanya nini? Maanake unapojiuliza sasa maswali hayo, utakapokuwa ukisoma utapata majibu eh? Haya, halafu tunakuja hapa, Leni akitabasamu. Kwa hivyo hebu muone mtu ambaye anatabasamu, tabasamu, ametabasamu jinsi ambavyo mimi na tabasamu. Ehe. Halafu anamwambia bingwa, ujambo. Ehe. Mwanzo zile ni salamu maamkuzi. Jiulize, mbona amemwambia hujambo? Ehe, mwanzo ni wakati wa jioni, sio? Kwa hivyo salamu za jioni, alafu anamwambia hujambo. Ha? Na mbona unajiuliza, mbona hajamwambia shikamoo? Sasa ukijiuliza maswali kama hayo, itakapofika katika kujibu maswali itakuwa rahisi zaidi. Alafu Aya, bingwa, hujambo? Ha, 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 ha. Waona, hata mimi ninaposoma nina zile hisia za furaha zinajitokeza. Ehe. Umejitwika mtungi kichwani kutafuta maji. Ehe. Halafu Kibo akionyesha kukasirika. Kwa hivyo uone sasa pale pana mabadiliko ya hisia kwamba Leni alikuwa mwenye furaha akitabasamu, Kibo naye anaonyesha kukasirika, anamwambia si jambo, lakini mimi si bingwa. Ubingwa gani? Hata tone la maji sina. Ehe. Halafu Leni anamwambia samahani kaka. Ona, kwa mfano ukisoma hili neno samahani kaka, unapaswa ujiulize hii inaonyesha sifa gani za huyu Leni? Ni mtu aina gani? Mtu ambaye anatumia neno samahani. Neno samahani, neno la adabu, sio? Kwa hivyo huyu ni mtu ambaye ana adabu zake. Sasa umeanza kidogo kidogo kuchambua sifa za hawa wahusika, tofauti kati ya Leni na Kibo. Ushaona eh? Halafu anazidi kusema sikudhani unaweza kukosa maji. Ajabu, matangi yako makubwa yamekauka. Ehe. Kwa hivyo tunaona kwamba sasa huyu Kibo ana matangi makubwa. Aha. Kibo anamwambia bila shaka. Wajiuliza nini maana ya bila shaka? Bila shaka inamaanisha kwa hakika. Bila shaka. Aha. Unavyoona kiangazi kimetuathiri sisi sote. Aha. Aha. Anazidi, hali ya anga isipobadilika tutaangamia. Alafu Leni akionyesha kuhuzunika, ni kweli unavyosema mwenzangu, lakini hiyo anga itabadilikaje ilhali miti inakatwa ovyo? Waona? Sasa hapa kumbuka tulisema unaposoma kwanza wewe mwenyewe pata maarifa kwamba hapa ameanza kuzungumzia kuhusu mabadiliko ya hali ya anga, kisha Leni ametaja kuhusu hili swala la miti kufanya nini, kukatwa. Kwa hivyo mwanafunzi mpendwa, soma ufahamu hatua kwa hatua, kuanzia neno moja hadi neno jingine. Usiwe na pupa, usiwe na papara, soma kwa makini. Maanake ninakuhakikishia mwanafunzi mpendwa, jinsi hiki kifungu huwa kimetungwa na wale watahini wa kiwango cha kitaifa, ni kwamba mwanafunzi ambaye atasoma hiki kifungu kwa makini lazima atapata majawabu yote sahihi. Kwa hivyo anamwambia Kibo, ipo haja ya sisi kushirikiana. Kwa hivyo tunaona hapo dhana ya ushirikiano, kutunza na kuhifadhi mazingira yetu. Kumbuka, tusipoziba ufa, hata kabla hujafanya nini, hujaendelea, wewe mwenyewe unaweza ukajaza lile dokezo. Tusipoziba ufa tutajenga nini? Tutajenga ukuta. Haya, tuzidi ambapo anamwambia, hebu tuone anamwambia nini? Hebu tuone anamwambia nini? Anamwambia hivi, Akikubaliana naye tutajenga ukuta. Nasikitika hali hii ikiendelea tutakosa chakula. Halafu anasema wanyama na ndege nao watakosa makao. Halafu anamwita mwandani wangu, mwandani wangu. Hakika utunzi wa mazingira ni wajibu wetu. Aha. Halafu Leni anamwambia kweli kabisa. Halafu wanaagana na kuondoka. Sasa ona, tulianza tukasoma mara ya kwanza kifungu hiki ambapo tulijiuliza, tulisoma haraka haraka, upesi upesi, kijuujuu, ili tupate kuelewa kifungu kinazungumza kuhusu nini. Halafu mara ya pili tumesoma kwa undani, tumesoma kwa makini zaidi ili tuweze kupata taarifa kamili ya kile kilichokuwa kikifanya nini, kikizungumziwa. Wanipata eh? Haya, sekunde moja, kipakatalishi changu naona kina nionyesha dalili kwamba huenda kikazimika. Hebu nikiunganishe na umeme. Aha, tuzidi kupiga hatua. Samahani kwa hilo. Sasa tuje katika kujibu maswali.
Hapa ndipo sasa kibarua kilipo. Kuna baadhi ya wanafunzi ambao eti kwa sababu alishasoma kifungu anapokuja kujibu maswali sasa yeye harudi kwenye kifungu. Ole wako! Tafadhali na kuomba kwa heshima na taadhima na kwa unyenyekevu mkubwa, usithubutu, usijaribu, usidiriki kujibu swali kabla hujarudi kwenye kifungu. Hilo nasisitiza hilo kwamba kabla hujajibu swali rudi kwenye kifungu. Haya, tusome swali lako. Halafu soma swali kwa makini. Soma swali mara mbili. Tuliona una dakika 60. Dakika 60 ni muda wa kutosha. Tusome swali. Swali linasema hivi. Leni alimwamkua Kibo, hujambo. Ni salamu gani nyingine ambayo Leni angetumia kumwamkua Kibo? Ehe, unarudi kwenye kifungu. Alimwamkua hujambo. Ehe, turudi. Ehe, hapa alimwamkua hujambo. Kwa hivyo hilo tumeliona kwamba alimwamkua kwa kumwambia hujambo. Sasa hapa swali lauliza hivi. Aha. Swali lauliza hivi. Aha. Ni salamu gani nyingine ambayo Leni angeitumia kumwamkua Kibo? Hebu tuone majibu ambayo tumepatiwa. A yasema chewa. Sasa wajiuliza chewa, chewa unakumbuka, unafanya kumbukumbu ya haraka. Chewa mwalimu alituambia ni salamu ya asubuhi. Hata waweza ukaandika hapo kwa maandishi madogo tu, hata kwa kifupi tu, hata si lazima umalize hili neno asubuhi, waweza ukaandika tu likafika hapo, kumaanisha asubuhi. Ehe. Na hapa tumeambiwa kwamba ulikuwa kwamba ni wakati wa jioni, ulikuwa ni wakati wa jioni. Kwa hivyo sasa unajiuliza hapa tumeambiwa ilikuwa ni jioni. Je, anaweza akamsalimia Chewa jioni? La hasha. Sasa pale kwa kutumia penseli yako unaweka alama ya kukataa kwamba hilo haliwezi likawa jawabu sahihi, kwa sababu ulikuwa ni wakati gani? Ulikuwa ni wakati wa jioni. Kwa hivyo haiwezekani amwambie Chewa. Kwa sababu gani? Chewa ni salamu ya asubuhi. Sasa unakuwa ni kama unajadiliana wewe mwenyewe na nafsi yako, ni kama mko watatu, yani wewe na wewe na wewe mnajadiliana kwamba hili si jawabu sahihi, eh? Sasa hivyo ndivyo utakavyopata jawabu, lakini kuna wanafunzi wengine hataki kurudi kwenye kifungu. Mwingine aliniambia mwalimu, mimi huwa nafumba macho tu alafu nasema sijui kuna jambo anasema, kisha lile jawabu atakaloliangukia hilo ndilo jawabu sahihi. La hasha, mbinu hizo hazifanyi kazi. Mbinu inayofanya kazi ni rudi kwenye kifungu, soma tena. Baya sema vipi? Masalheri. Halafu haraka haraka chapchapu unaandika hii ni salamu ya jioni. Hata si lazima umalize neno, manake unajiandikia wewe tu mwenyewe, si kwamba unamwandikia mtu aje asome. Eh? Sasa hapa ilikuwa jioni. Kwa hivyo kuna uwezekano kwamba ni jioni. Kuna uwezekano hili ni jibu, lakini haimaanishi kwa sababu umepata hili ndilo jibu eti ukomee hapo. La hasha. Kwanza nenda hadi wapi? Hadi wapi? Hadi cha. Hebu twende cha. Sabalheri. Aha. Sabalheri unaandika hapo chapchapu kwamba hizo ni salamu za asubuhi. Kwa hivyo haiwezekani kwa asubuhi, naweka alama ya kukataa. Alafu shikamo. Ehe. Shikamo. Ehe. Hii ni salamu ya mdogo mdogo kwa mkubwa. Unaona, hata simalizi neno kwa sababu ninaandika kwa ufupisho. Mbona naandika kwa ufupisho? Si kwamba namwandikia mtu, ni mimi tu ni ili nielewe. Kwa hivyo unaweka alama ya kukataa. Kwa hivyo ona sasa, ukiwa umefanya hivyo, jawabu litajitokeza kwa njia ambayo ni rahisi, kwamba salamu nyingine ambazo angemwambia ni, angemwambia vipi? Angemwambia ndio, angemwambia masalheri kwa sababu nilikuwa ni jioni. Halafu usisahau, kila unapopata jawabu sahihi, usingoje eti dakika za mwisho ndipo utahamisha majibu uyapeleke kwenye karatasi ya majibu. La hasha. Baada ya swali la kwanza, Nenda kwenye karatasi ya majibu alafu onyesha jawabu. Kwa mfano, nambari ya kwanza tumechagua ba, onyesha kwamba ni ba, na uhakikisha kwamba kistari chako, jinsi tulivyoambiwa pale kwenye maagizo kwamba kistari chako tuliambiwa vipi? Chora kistari vizuri, lazima kiwe cheusi na kisijitokeze nje ya kisanduku, kisijitokeze nje ya kisanduku. Halafu uchore kistari kimoja tu, si vistari viwili, si vistari vitatu. Hilo tumemaliza. Twende swali la pili. Unasoma swali mara mbili. Leni alitumia lugha ya adabu alipokuwa akizungumza na Kibo. Chagua jibu chagua kauli aliyoitumia inayoonyesha adabu. Soma swali mara mbili. Soma swali mara mbili. Soma swali mara mbili. Soma swali mara mbili. Utadhani ni wimbo, lakini katika mtihani utagundua kwamba ni muhimu. Soma swali mara ngapi? Mbili. Kwa mfano nimesoma tena. Leni alitumia lugha ya adabu alipokuwa akizungumza na Kibo. Chagua kauli inaonyesha adabu, inaonyesha adabu. Hilo neno adabu waona mimi nimelionyesha, hata nimelikoleza wino. Adabu nimetumia chapakoza. Ha? Kwa sababu ni neno ambalo lina uzito katika swali hili. Sasa tuje tuangalie. Umejitwika mtungi kichwani kutafuta maji. Hebu tuone limetumika wapi? Limetumika hapa. Alikuwa anamcheka anamwambia ha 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 ha, umejitwika mtungi kichwani kutafuta maji. Sasa nini, kauli hiyo haionyeshi adabu zozote zile. Kwa hivyo sasa unakuja pale unaweka alama ya kukataa. Wanyama na ndege nao watakosa makao. Imetumika hapa, hakikisha umeiona. Wanyama na ndege nao watakosa makao. Ndio, ni kauli nzuri, lakini unasema hii si kauli inaonyesha adabu. Matangi yako makubwa yamekauka. Hebu tuone, anamwambia matangi ilitumika wapi? Hakikisha umeliona. Matangi yako, anamwambia ajabu, matangi yako makubwa yamekauka. Ndiyo, lakini pale hapana kauli yoyote ambayo imetumika ya adabu. Kweli ni kweli unavyosema, ni kweli unavyosema mwenzangu, ni kweli unavyosema mwenzangu. Sasa unaona kwamba lile ndilo jawabu ambalo ni sahihi. Jinsi tumekubaliana, papo hapo hamisha jawabu kwenye karatasi ya majibu. Haya, swali la tatu. Katika mazungumzo, msikilizaji anaweza kukamilisha kauli ya anayezungumza. Chagua kauli, chagua kauli, chagua kauli iliyotumiwa kukamilisha nyingine katika mazungumzo haya. Sasa unatafuta ni wapi ambapo kauli iliyotumiwa kukamilisha nyingine. Pigia mstari hayo maneno, manake ni maneno yenye yana uzito. Kauli iliyotumiwa kukamilisha nyingine. Hebu tuone. Ni wapi ambapo kuna kauli ambayo haijakamilishwa? Unarudi ni katika hapa. Sio hapo, sio hapo, sio hapo, hapana, kauli haijakamilishwa hapo. Kauli zote zimekamilishwa hapo, kauli zote zimekamilishwa. Aha, nimeipata, ndiyo hii. Kauli hii haijafanya nini? Haijakamilishwa. Kauli hii haijakamilishwa. Unahakikisha kwamba umeiona. Ehe, halafu jibu lake lilikuwa ni lipi? Tutajenga ukuta. Sasa waona, tumeona pale ambapo jibu la swali hilo litatoka wapi. Kwa hivyo tunakuja hapa, kumbuka, usipoziba ufa tutajenga nini? Tutajenga ukuta. Tusipoziba ufa tutajenga nini? Tutajenga ukuta. Tusipoziba ufa. Kumbuka ni muhimu kujua pale ambapo Jawabu limetoka. Ndiposa tuliambiwa kwamba tunajibu maswali kulingana na kifungu, sio kulingana na jinsi ambavyo tunafikiria. Sasa waona hili jawabu lake litatoka hapa, jawabu lake litatoka hapa. Hilo ndilo jawabu sahihi. Kisha unaenda kwenye karatasi ya majibu, unafanya nini? Unahakikisha kwamba umepiga kistari kwenye jawabu ambalo ni sahihi. Mwanafunzi mpendwa, kwa sababu ya wakati, huenda nisikuelekeze katika maswali yote ya vifungu vya fahamu, lakini na uhakika kutokana na yale maswali matatu ambayo tumeyafanya, umeona jinsi au namna unavyostahili kushughulikia sehemu ya kifungu cha ufahamu, au sivyo? Labda tufanye swali moja hapa, naliona swali hili. Neno mwandani limetumika katika mazungumzo. Chagua neno lenye maana sawa na mwandani. Ona, hata tuchukulie kwamba kwa sababu moja ama nyingine ulikuwa huna mwao ama ulikuwa huna habari ama ulikuwa labda hujakutana na neno hili, lakini ukirudi jinsi lilivyotumika katika kifungu unapaswa kupata jawabu. Hebu turudi hapa. Mwandani wangu, hakika utunzi wa mazingira ni wajibu wetu. Kwa hivyo unahakikisha umerudi kwenye kifungu pale ambapo hilo neno limetumika. Hata waona nimepigia mstari, nimepigia mstari pale ambapo neno hilo limetumika. Sasa unakuja unajiuliza, je, neno mwandani ni ndugu? Aha, mwandani si ndugu. Jirani, tujaambiwa kwamba walikuwa majirani. Mwenza, la hasha. Lakini mwandani ni sahibu. Sahibu. Sasa hata waweza ukaja ukaandika kwamba mwandani ni sawa na rafiki. Ushaona? Mwandani waweza kusema ni sawa na azizi. Ona, ni sawa na swahiba. Tushasoma katika gredi ya 4, 5 na 6 kuhusu visawe, maneno ambayo yana maana sawa. Kwa hivyo rafiki ni sawa na sahibu, ni sawa na swahiba, sawa na bui. Kwa hivyo hilo ndilo jawabu sahihi. Jinsi tulivyosema, ukipata jawabu papo hapo peleka kwenye karatasi ya majibu. Kifungu cha pili, mbinu ni hiyo hiyo ya kusoma kifungu mara ya kwanza kijuujuu, soma kifungu mara ya pili kwa undani na kwa makini. Kisha ukisoma kila swali hakikisha umelionyesha ama umetambua pale ambapo jawabu sahihi utalipata kwenye nini? Kwenye kifungu. Kifungu cha tatu hivi hivyo. Hebu tuje katika sehemu hapa. Sehemu hii ambapo unapaswa kuchambua na kuchanganua. Kuchambua na kuchanganua. Kesho ni Ijumaa. Kesho ni Ijumaa. Alafu tuambiwa kwamba kesho itakuwa sikukuu ya mashujaa nchini. Kutakuwa na sherehe ya kuadhimisha siku hiyo. Jena na Joana watakariri shairi kuhusu mashujaa. Tangu juzi wamekuwa wakifanya mazoezi ili kujiandaa. Mtondogoo watarejea shuleni, watawasimulia wenzao kuhusu matukio ya siku hiyo. Sasa swali hili kwa mfano umeulizwa, Jena na Joana watarejea shuleni Mtondogoo. Mtondogoo itakuwa siku gani? Swali hili usipolichambua kwa kuandika, rafiki yangu mpendwa, mwanafunzi wa gredi ya 6, utafeli katika mtihani wa KPSEA. Sasa mwanafunzi mwerevu huwa unaorodhesha zile siku. Angalia jinsi ninavyokuorodheshea, unaanza juzi, jana, hapo hapo tu kwenye karatasi. Usiogope kuandika Andika andika katika karatasi hiyo, ni yako. Ushaona? Juzi, jana, leo, baada ya leo tuna kesho, baada ya kesho tuna kesho kutwa, baada ya kesho kutwa tuna mtondo, baada ya mtondo tuna mtondogo. Umeorodhesha zile siku: juzi, jana, leo, kesho, mtondo, mtondogo. Hapo hapo tu kwenye karatasi. Ukiangalia mimi pia naandikia hapo, usiogope kuandika, lakini haimaanishi tena uandike sana hata usahau kwamba ulikuwa ukifanya mtihani. Wengine huwa wanaanza kuchora chora, sijui. Huu si wakati wa kuchora chora bwana. Tumekuja hapa kuhakikisha kwamba tumepata, tumekwangura, tumepata alama za juu zaidi katika huu mtihani wa KPSEA. Ushaona eh? Haya, sasa unarudi hapa, tumeambiwa kesho itakuwa Ijumaa. Angalia hapa, kesho itakuwa Ijumaa. Kwa hivyo hapo tushaambiwa kwamba kesho itakuwa ni Ijumaa. Kesho itakuwa ni Ijumaa. Ehe. Kwa hivyo tumepewa pale kwamba kesho itakuwa ni siku gani? Itakuwa ni Ijumaa. Kwa hivyo tumepewa kwamba kesho itakuwa ni Ijumaa. Sasa kama kesho tumepewa, ona kesho tumeambiwa itakuwa ni Ijumaa. Sasa unaweza ukarudi nyuma ama ukaenda mbele, lakini kumbuka twatafuta mtondogo. Haya, kwa hivyo tunaendelea. Kama kesho ni Ijumaa, aha, kesho kutwa baada ya Ijumaa tunaenda Jumamosi. Baada ya Jumamosi, kwa hivyo baada ya Jumamosi tunaenda Jumapili, Jumapili. Baada ya Jumapili twaenda wapi? Twaenda Jumatatu, sio? Jumatatu. Kwa hivyo na swali lilikuwa limeuliza, je, mtondogo itakuwa ni siku gani? Sasa jibu limejitoa wazi, mswaki kabisa, bila wahaka, bila kusumbuka, kwa sababu nimefanya vile ninavyohitajika kufanya. Ewe mwanafunzi wangu, tafadhali nakuomba, nimekuomba sana, usifanye karatasi hii kwa pupa, kwa papara, bila kukosa makini. Fanya kwa makini, ukiwa na mtazamo chanya, yani ukiwa umependa, isiwe kama kwamba unafanya tu malize uende zako gredi ya 7. La hasha, fanya kwa makini, fanya kwa makini. Ushafahamu eh? Ona sasa jibu. Sasa unakuja hapa, Jumamosi, la hasha, nakataa. Jumapili unaweka alama ya kukataa. Jumatatu, Jumatatu nami itakuwa ni Jumatatu, unaweka alama ya kukubali. Jumanne hapana. Alafu hapo hapo unachukua jibu lako unaweka kwenye karatasi ya majibu. Kumbuka tumesema kwamba kwenye karatasi ya majibu kistari kiwe cheusi kisitoke nje. Niruhusu nipate funda la maji ili nilainishe koo. Funda la maji, funda la maji kulainisha koo. Tupige hatua, tupige hatua. Kwa hivyo kuhusu jinsi ya kufanya nambari ya kwanza hadi nambari ya 15, natumai kwamba umepata mwongozo unaofaa. Kuna sehemu hapa ambayo mimi ninaipenda kwa dhati ya moyo wangu. Sehemu hii kila nikiiona moyo wangu huwa unapatwa na furaha isiyo kifani. Sehemu ya kujaza nafasi zilizoachwa. Sasa sehemu hii nayo umeambiwa hivi. Hebu tusome maagizo. Soma kifungu kifuatacho. Soma kifungu kifuatacho. Soma kifungu kifuatacho. Sasa tatizo la wanafunzi, baadhi ya wanafunzi hawasomi kifungu kwanza. Sijui huwa wana haraka za kwenda wapi. Waswahili walisema haraka haraka haina baraka, mwenda pole hajikwai, simba mwenda pole ndiye mla nyama, au sio?
Sasa wewe haraka za kwenda wapi bwana? Soma kifungu hiki kwanza kwa makini, bila kuangalia majibu, bila kuangalia majibu. Hata nimeyaficha majibu kwanza, usiyaone. Tusome kifungu kwanza. Ehe. Twasoma kifungu kwanza, eh? Sio? Ehe. Haya, twasoma. Mbona usomi? Sikusikii ukisoma. Ehe. Kuwa na afya, yaani pengo bora, ni jambo muhimu kwa binadamu. Mlezi wangu husema kuwa lishe bora na mazoezi ya viungo vya mwili ni samahani, hapa pana tatizo kidogo, lakini nimerekebisha. Ni karatasi hii nimeitoa mtandaoni, kwa hivyo huenda ikawa na vijikosa hapa na pale, lakini ni kwa manufaa ya kuelimishana ya kutupatia afya njema. Yeye huhakikisha kwamba pengo, matunda, mboga, mihogo na maharagwe pengo wingi. Tukiwa na afya njema tutaweza kufanya kazi kwa bidii kama ona, kwa bidii kama. Hatua ya kwanza tumesema soma kifungu hiki taratibu bila papara, bila kuwa na kukosa makini. Soma kwa makini tu ili angalau uelewe kinazungumza kuhusu nini. Mathalani ama kwa mfano, tumejua kwamba kifungu hiki kinazungumza kuhusu nini? Kuhusu afya. Sasa ukishaelewa, njoo sasa katika kujibu maswali. Haya, tuje katika swali la kwanza. Kuwa na afya yaani pengo bora. Sasa tuko hapo. Kuwa na afya yaani pengo bora. Unakuja kwenye majibu. Unajaribu, unajaribisha. Sijui kama ushawahi kucheza, kuna mchezo fulani ambao huwa twacheza ama watoto hucheza, ambapo unachukua vitu ambavyo vina maumbo tofauti kisha unajaribu kuviingiza katika mapengo. Kwa hivyo unajaribisha tu, unajaribisha tu. Sasa unakuja. Sasa hapa unajiuliza neno kuu la kutuongoza ni lipi? Neno kuu la kutuongoza ni lipi? Kwa mfano, ukiangalia katika sentensi ya kwanza, neno kuu la kutuongoza, neno kuu la kutuongoza hapa ni neno lipi? Neno afya. Neno afya ndilo litatuongoza kupata jibu la nambari 16. Kwa hivyo unajiuliza swali hili, mtahini, soma akili za mtahini, soma akili za mtahini. Unajua mtahini anapima nini? Anatathmini nini? Kwa mfano hapa anatathmini kisawe cha afya. Sasa unakuja kuwa na afya yani uhai. Uhai si sawa na afya. Nguvu, la hasha. Kimo, kimo ni urefu wa kwenda juu. Sasa kimo na afya havina uhusiano. Kwa hivyo unakuja unapata jibu mwafaka ni siha. Mwanafunzi mwerevu huwa lile jawabu amepata hapo kwenye pengo unaliweka hapo. Sijui kama umeona kile ambacho nimekifanya. Hebu nirudi nyuma kidogo ili uelewe. Nimepata kwamba jawabu sahihi ni siha. Sasa kwa kutumia penseli, mimi ninafanya kwenye kipakatalishi, lakini wewe utatumia penseli. Lile neno ambalo umelipata, ona utafanya nini hapo ambapo pana unaenda unaliweka hilo jawabu hapo. Mbona tunaliweka hili jawabu letu hapa? Ili sasa tutakapokuwa tukisoma, tutasoma lile jibu likiwa lipo, tuone kama linaleta muamana, kama linafaa. Ushaona? Manake kama halifai, Ukisoma sentensi hiyo utasikia itakwambia yenyewe. Hebu sasa tusome lile jibu likiwapo. Kuwa na afya, yaani siha bora, ni jambo muhimu kwa binadamu. Niko sawa. Haya, tupige hatua sasa. Mlezi wangu husema kuwa lishe bora na mazoezi ya viungo vya mwili ni njia pengo ya. Ehe. Sasa unajiuliza, unaangalia majibu yaliyotolewa, njia kuzuri, njia nzuri, ona, njia kuzuri, njia nzuri, njia mzuri, njia vizuri. Sasa hapa unajiuliza mtahini anatahini nini? Ah, nimekumbuka. Anatahini vivumishi vya sifa, sifa nzuri. Sasa mwanafunzi mwerevu, kwanza unakuja hapa unaandika kwamba hii ni ya ngeli ya ngeli ya kuku katika ngeli ya pakumu. Hiyo ni ngeli ya ku. Halafu nzuri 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 ni ngeli ya i z. Unaona sasa majibu yameanza kujitoa. Haya, mzuri mzuri, mtu mzuri. Kwa hivyo a wa na pia ngeli gani nyingine nikumbushe? U i, manake utasema mti mzuri. Sasa jinsi ninavyokuelekeza hapa ndivyo wewe pia utakavyofanya katika nini? Katika karatasi yako, kwenye karatasi yako utafanya hivi hivi. Haya, vizuri, vizuri ni ngeli ya kivi. Ona, ngeli ya kivi. Usichoke kuandika, usichoke kuandika. Sasa unakuja, neno lipi litakaloniongoza? Ni neno njia, ni neno njia. Sasa unajiuliza neno njia liko katika ngeli gani? Njia, njia imetengenezwa, njia zimetengenezwa. Kwa hivyo moja kwa moja ni ngeli ya i z. Kwa hivyo hapa weka alama ya kukataa. Hapa ni sawa, hapo ni sawa, hapo ni sawa, hapo ni sawa. Hapa tumekataa. Hapa la hasha. Kimsingi uwe na ule mjadala ndani yako, alafu ukipata jawabu sahihi unalichukua, halafu unakuja unaliweka pale ambapo palikuwa na pengo. Mbona tunaliweka hapo? Ili tutafanya kujaribu kama lile ndilo jawabu sahihi tukifika mwishoni pa kifungu. Kwa hivyo utafanya hivyo taratibu, uende katika maswali yote, swali baada ya swali, swali baada ya swali. Na nakuhakikishia mwanafunzi mpendwa, ukifanya hivi katika mtihani wa KPSEA utazidisha matarajio. Matokeo yatakapotoka utakuwa mwenye furaha, utakuwa mwenye shangwe, tutakupa hongera, tutakupa pongezi, tutakupigia saluti, tutakuvulia kofia kwa jinsi ambavyo utakuwa umefanya vyema. Mwanafunzi mpendwa, naomba nitie kipumuo hapo, si kikomo, kipumuo. Kisha katika video itakayofuata nitakuelekeza jinsi ya kujibu maswali kutoka nambari 21 hadi nambari 30. Kwa hivyo kaa ukichungulia chungulia ili uone kama nitakuwa nimekuwekea video hiyo. Nimekuwa mwalimu wako, mwalimu anayekupenda, mwalimu anayekuenzi, mwalimu anayekuthamini, mwalimu anayekutakia mazuri, Mwinyi P. Kuria. Asante, kwa heri.